Help! Help! Help me! Help!
Oh yeah. Leo hii nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Backstroke. Achana na Mwajuma ndala ndefu kwa Mtogole. Tazama huyu mtoto natural beautiful anang'aa muda wote kamba la mwezi. Ngozi nyororo kama mtoto mchanga. Na huyu jamaa ndiye ambaye anamiliki kichombo matata. Huyu bibi anaitwa Amba na huyu jamaa anaitwa Jack. Bibie kwao ni maisha safi, anaishi yale maisha mboga tisa ugali kitenesi. Yaani mboga inakuwa nyingi kuliko hata ugali. Na jamaa hapa maisha yake ni ya kati, sio maskini wala tajiri. Leo bibi Amba amekuja hapa nyumbani kwa kuna Jack, amekuja hapa kumpitia jamaa maana na safari ya kwenda Miami Beach. Wanataka wakaenjoy upepo wa bahari. Wakawasha gari yao, safari ikaanza. Bibi ana vibe la hatari, fulu shangwe. Kufika maeneo fulani hivi ambapo barabara imepita katikati ya msitu. Jamaa akasimamisha gari akaenda kujisaidia. Muda huo bibi alikuwa amepitiwa na usingizi. Ile anaamka kutoka usingizini, anatazama jamaa yupo. Kutazama nje anamuona jamaa anakojoa. Jamaa alipomaliza kukojoa akarudi kwenye gari. Bibi akamuuliza jamaa, vipi tumeshafika Miami Beach? Jamaa akasema hapana bado. Hawa wawili wote hawajui kufika Miami Beach. Bibi akasema da, hii kweli mbombo ngafu. Ni bora hata tungekuwa na ramani ingetusaidia. Bibi anafungua draw, mara bastola inaanguka. Anashangaa. Akamuita Jeki. Jeki akaichukua bastola na kuanza kuitesti kama inafanya kazi, maana yeye anaweza kuitumia. Akaona ipo poa kabisa. Najua utakuwa unajiuliza hii bastola ni ya nani kati ya wawili, ya jamaa au ya bibie? Jibu lake ni lepesi. Hili gari ni la babake na bibie, na huwa analitumia mara nyingi tu, hivyo akawa ameisahau bastola hii kwenye hili gari. Bibie naye akaomba afundishwe kuitumia, ila ajabu ni kwamba bibie alipoachiwa hii bastola aishike mwenyewe, mara akamgeuka jamaa huku akimnyoshia bastola na kumwambia tulia hapo hapo usitikisike. Jamaa akawa anachekacheka huku akisema acha utani wako bwana. Bibie akasema kama unahisi na kutania wewe endelea kukaidi hivyo hivyo na kufumue kibiongo. Haya, piga magoti. Jamaa baada ya kuona bibie yupo serious, akawa anatetemeka huku akipiga magoti. Akaambiwa kuwa umechuchumaa hivyo hivyo na ufumbe macho yako. Jamaa kweli akafumba macho yake. Bibie akawa anacheka huku kimoyomoyo anasema ila leo hii nimekuweza. Kumbe ni muoga kiasi hiki. Bibie alikuwa anafanya utani tu, ila jamaa alijua tayari bibie ameshachanganyikiwa. Jamaa akaambiwa aanze kuhesabu 1 mpaka 10. We, mbele ya bastola. Ikambidi tu jamaa aanze kuhesabia. Ile akiwa anahesabu bibi akatoka mbio huku akicheka. Jamaa aliposikia bibi anacheka naye akainuka na kuanza kumfukuzia bibie. Basi wakawa wanafukuzana, ikawa kama mchezo fulani hivi. Bibi akiwa anaendelea kukimbia huku kamwacha jamaa nyuma. Mara anajikuta anatokezea mtoni. Kwani alichelewa. Akasaula nguo na kuingia kwenye maji huku akimsubiria jamaa afike ili waoge wote. Dakika zinasonga, bibi anaangalia huku na kule, jamaa haonekani. Akahisi labda inawezekana jamaa akajificha mahali, maana jamaa ni mtu wa utani mwingi. Au kupita hata muda ile bibi anatazama kando, anashangaa kumuona mtu mwingine badala ya mpenzi wake. Anamuona mtu mwingine anayejulikani mtu huyu katokea wapi na kafika hapa muda gani. Huyu mtu asiyejulikana akamsabai bibia na kumuuliza kama ana enjoy kuoga maji haya. Bibia akajibu ndiyo na enjoy. Ni hapa ndipo bibia akamuuliza huyu mtu kama amekutana na yoyote huko alipotoka. Hapa bibia alikuwa anamaanisha yule jamaa ambaye ni mchumba wake. Huyu mtu akajibu hapana, sijakutana na yeyote. Bibia akiwa anaogelea kuelekea upande mwingine, huyu mtu naye akawa anamfuata bibie. Bibia akauliza vipi, mbona unanifuata? Huyu mtu akasema usiwe na shaka, wewe endelea kuenjoy. Da, kweli mwanamke kujiamini. Yaani bibie bado tu hajashtuka kwamba huyu mtu sio binadamu wa kawaida. Bibie akaulizwa kama ile gari ambayo imepakiwa hapo msituni ni gari yake. Bibie akajibu ndiyo, ni ya kwangu. Kila kitu anachouliza huyu mtu majibu yake anayosema tu anamuenjoy bibie. Na kama bibie angekuwa na pepo la utambuzi basi angegundua kuwa huyu mtu sio binadamu wa kawaida. Huyu bwana akamsogelea bibie na kumuomba amshike hizo chuchu. Bibie akagoma na kusema hicho kitu hakiwezekani, na ukiendelea kubaki hapa akikukuta mpenzi wangu basi jua umeumia. Mtu huyu akaanza kufunguka. Akamuuliza bibi, hebu unajua kuwa mto ukiingia humu lazima ufe? Na huyo mpenzi wako ambaye unajivunia naye na kusema atakuja hapa si muda mrefu hawezi kuja kwa sababu tayari ameshakufa. Eh? Habari hizi zikamchanganya bibie. Akawa anaita Jeki, Jeki, Jeki. Akaambiwa hata uite vipi huyu Jeki wako hawezi kukusikia kwa sababu tayari ameshakufa. Bibi akawa anapiga mbizi akirudi nyuma akimuhofia huyu mtu. Ili anageuka kumwangalia huyu mtu. Eh?
Mtu kapotea kimiujiza ghafla binivu. Bibi akiwa anaweweseka akatoka fasta kwenye maji, asije na yeye akaunywamba. Kuangalia bastola yake alipoiacha kwenye nguo ipo, akavaa fasta na kuelekea kwenye gari, akawasha gari akawa na sepa. Mungu wangu! Punde si punde linaonekana lidude linanyosha mkono na kumwangamiza bibie. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili ambayo inakwenda kwa jina la Backstroke. Chao.